Mengi ya kijiji sihusiki, na kama mbunge wa jimbo hili ningetamani viongozi watakaochaguliwa wawe ni wale watu ambao mnawatamani nyie wawe viongozi wenu, ili sasa uanze kulalamika. Sasa hilo nyie mnajuana sana, nani kafanya kazi vizuri, nani hakufanya kazi vizuri. Hata kama una kadi ya kupigia kura, tunataka ujiandikishe, ndio utaratibu wa serikali za mitaa. Kumwende mkajiandikishe wale ambao bado. Ukishajiandikisha, ratiba imetolewa, majina yale yatabandikwa kwenye mbao za matangazo, ili tuone kama kweli huyu aliyejiandikisha kwenye kitongoji cha Iramba, Segese na maeneo mengine ni wa kitongoji hicho. Je, umri wake ni kuanzia miaka 18 na kuendelea? Ni mkazi wa eneo hilo? Ili kuepuka mamluki wakaja kuchagulia viongozi. Na mtachagua wajumbe wa serikali ya kijiji, na hili ni nchi nzima. Mtachagua wenye viti wa vitongoji, mtachagua wenye viti wa vijiji. Na uchaguzi ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu utaweka viongozi madarakani kwa miaka 5 ijayo. Amesema mwenyekiti wa kijiji kwa tangazo la Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, leo ndio siku ya mwisho wenye viti wa vijiji wote, mitaa, vitongoji wanapaswa mpaka leo wameshakabidhi mihuri. Kwa kuanzia kesho watakaofanya kazi za kiutendaji, kama mwananchi ana shida ataka kuhudumiwa, atapata barua au maelekezo ya mtendaji wa kijiji. Na mtendaji wa kijiji kama kuna jambo zito tunahitaji vikao vya maamuzi, maana sasa kuanzia kesho serikali za vijiji hazipo, analazimika kwenda kwa mtendaji wa kata, atapata ushauri, ataongea na mkurugenzi wa halmashauri, ili mradi huduma za kijamii ziendelee wakati michakato mbalimbali inaendelea. Kwa naomba kila mtu awe na ajiandikishe ili upate haki ya kwenda kupiga kura. Tunataka tukaombe kura kwa watu waliojiandikisha. Unaweza ukaitisha mkutano wa hadhara watu wakajaa kama mlivyojaa hapa, kumbe kwenye daftari lile hawapo, maana yake hautapiga kura. Lakini pia kama hukujiandikisha na ungetamani fulani au kiongozi wako, sasa utamchaguaje? Kama unataka mwenyekiti wa kitongoji awe fulani, cha kwanza jiandikishe ili uwe mpiga kura, alafu akichukua fomu akipitishwa na chama labda na vyama vingine, mnaenda kushindanisha hoja kama ambavyo amesema mheshimiwa diwani kwa wale ambao mtakuwa wamechukua fomu. Na nataka niwaambie ndugu zangu, serikali, bahati nzuri mimi nimeshakuwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa mimi na uzoefu kuwa mwenyekiti wa mtaa, nilikuwa Ukonga pale Kivule, lakini pia nimefanya kazi TAMISEMI kwenye wizara mbalimbali serikalini, kwa najua utaratibu. Kwa sababu tuna watu hapo wamemaliza darasa la 7, kuna watu wamemaliza form 4, kuna watu wamemaliza form 6, kuna watu wamemaliza vyuo. Lakini ni mbaya zaidi wewe ambao unajua unaweza kusaidia watu, unaweza kutenda haki, ukakaa pembeni katika uchaguzi, alafu ukaingiza viongozi waweze kutulalamikia, utakuwa hujitendei haki na sisi tutendei haki pia. Hii ni fursa kwenu kuchujana, kwa nyie mnajuana vizuri zaidi. Na mimi nataka niwaambie kwenye mkutano huu, mwenyekiti wa kijiji cha Kangariai na vijiji vingine hatakiwi kuwa mwenyekiti ambaye mbunge anamtaka, hapana. Hatakiwi kuwa mwenyekiti ambaye diwani anamtaka, hapana. Hatakiwi kuwa mwenyekiti wa mtu. Anatakiwa awe mwenyekiti kama ni kitongoji, kitongoji kimkubali, kwa sababu atakuwa anaongoza wao. Kama ni mwenyekiti wa kijiji, kijiji kimkubali, sio mwenyekiti wa mbunge. Mimi muda mwingi sikai hapa na maamuzi mengi ya kijiji sihusiki. Na kama mbunge wa jimbo hili ningetamani viongozi watakaochaguliwa wawe ni wale watu ambao mnawatamani nyie wawe viongozi wenu, ili sasa uanze kulalamika. Sasa hilo nyie mnajuana sana, nani kafanya kazi vizuri, nani hakufanya kazi vizuri. Hiyo kazi mtafanyiwa na mnafanya mara mbili. Aina ya kwanza ni wana CCM. Na mimi nataka nitumie mkutano huu kupeleka ujumbe kwa wana CCM wote jimbo la Tarime vijijini, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara na kwa Watanzania kwamba uchaguzi huu wa ndani ya chama ni uchaguzi ambayo wana CCM watapata nafasi 3. Na wanaopiga kura za maoni ni wanachama wote kwenye kijiji hiki. Kwa mfano, wale wana CCM wote, kama mpo 2000, kama mpo 3000, mtakuja hapa mtapiga kura za maoni kwa watiania wa wenyekiti. Mtatengwa kwenye vitongoji vyenu kupiga kura kwa wenyekiti wa vitongoji vyenu. Hata kama watu watakuwa ni 10, watapigiwa kura wote. Hapo vipi? Hapo vipi? Baada ya hapo sasa itakuja kwenye vikao vya kuchuja. Niombe wana CCM wenzangu, mimi nimekuwa mbunge wa jimbo hili, baadaye nitawaeleza mambo tuliyofanya mengi mnayafahamu. Sasa niombe wana CCM, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia ameshatoa mwongozo na Katibu Mkuu Dr. Nchimbi atasimamia utaratibu kwa mujibu wa kanuni na sheria za chama. Katiba ya chama ndio itakayotumika. Niombe wana CCM, mnapoenda kupiga kura za maoni, msijiangalie nyewe wenyewe, angalia huyu mtu anayemchagua ndani ya chama na nje ya chama. Tena nirudie tena, na wasihi wana CCM, mnapoenda kupiga kura za maoni tarehe 23, hasa kwenye jimbo hili ambalo mnalijua tulivyopambana na kazi kubwa iliyofanyika, mimi natarajia kwenye jimbo hili tupate ushindi 100%. Lakini nataka niwaombe, mnapoenda kupiga kura za maoni, angalia huyo ambao unamchagua. Mimi nimetangaza mara kadhaa pale nyumbani na nimesema kila mahali, hata kama utakuwa ni ndugu yangu, kama una mapungufu sikuungi mkono. Wewe ndio msimamo wangu mimi. Kwa hiyo inafika wakati wa uchaguzi unaanza kusema shangazi, mjomba. Hapa hakuna ushangazi, hakuna mjomba, hakuna baba mdogo, hakuna binamu. Hapa ni uchaguzi wa viongozi wa umma. Mmenielewa? Wangapi wamenielewa?
Kipindi hiki kazi imefanyika kubwa, ukianzia shule yetu ya Iramba, mnaiona wakati tumeingia madarakani ilivyokuwa, mnaona sura yake iliyopo. Lakini pia tukitoka hapo tukaja kwenye shule ya msingi Kangaliani, hali iliyokuwepo na hali iliyopo na kazi inaendelea. Shule ya sekondari vile vile mnaona barabara pamoja na changamoto ndogo ndogo tunavyopambana, lakini pia maji yapo mnayaona. Hiki shirika la TASAF mnaona linavyohudumia watu, japo tunazo changamoto ndogo ndogo ndani yake ambazo pia zinahitaji kurekebisha. Ndugu zangu, mnajua sisi mlitutuma kufanya kazi hii, lakini wakati mnatupa nafasi hii mjue kwamba sisi sio malaika. Pale tunapokuwa tunaenda ndivyo sivyo. Wananchi wetu mliotupa nafasi hii, ni haki yenu kutushauri, sio kutuzomea. Na niendelee kuwaomba. Saa hizi tunaenda kumaliza uchaguzi wa serikali za vijiji, lakini sisi tunaendelea na maendeleo yanaendelea. Hata hivyo juzi, unajua kuna hela tumeleta hapo kwa ajili ya kichomea taka. Kuna hela zimeletwa milioni 5 kutoka mfuko wa jimbo kule Segese, lakini kulikuwa na sintofahamu ambayo sasa hivi imekwenda kupata mwarobaini, na jana serikali ya kijiji ilikuwa imekaa kwa ajili ya kuonyesha ni namna gani zinaweza kutumika kutokana na jinsi gani mheshimiwa mbunge pia alivyoshauri na masharti yakalegezwa. Kwa hiyo tunaenda kutegemea utekelezaji wa kichomea taka kwenye zahanati yetu, lakini pia na kazi inaendelea. Lakini pia tuna muda si mrefu tutaona nyumba ya mganga inajengwa hapa, kwa sababu kwa kawaida mnajua changamoto inayojitokeza hapa. Mganga anakuja saa 2, kawaida yake ni saa 10 kwa sababu ni zahanati. Angekuwepo na nyumba ya mganga hapo, angekuwa analala hata kama amemaliza muda wake. Mgonjwa akipatikana anaenda anaitwa anahudumia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niendelee kuambia, endeleeni kutupa moyo, kututia nguvu na kutushauri pale tunapokosea. Kazi inayofanyika inaonekana. Bahati nzuri tuna mbunge na yeye anayepambana na kazi hiyo unayoiona kwenye kijiji hiki, ndiyo inaonekana Itiro, inaonekana Nyankonyi. Mnajua, na haya tutakuja kuyasema kwenye majukwaa yetu wakati tutakapokuwa tunawanadi au viongozi wetu watakapokuwa wameteuliwa na chama kwenda kupeperusha bendera ya CCM. Ndugu zangu, ni waombe kuanzia sasa hivi, ni waombe muwe mabalozi wazuri, mtoke nje kabisa. Kwa yule mtu ambaye hajajiandikisha, kuanzia asubuhi ya kesho Kwa sababu ndio siku ya mwisho mwisho kuhakikisha kwamba mmemsukuma mahali popote alipo aende akajiandikishe, kwa sababu bila kujiandikisha hatakuwa na sifa ya kumchagua kiongozi anayetarajia kwenda kumchagua. Niwaombe sana, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kupitia mkutano huu niwaombe sana watu, sasa ni fursa baada ya serikali hii kuondoka madarakani, sasa kila mtu ana haki ya kuchukua fomu ambayo itaanza kuchukuliwa tarehe 21. Kwa hiyo niwaombe yeyote anayejisikia, jinsia ya kina mama, vijana na yule yeyote anayesikia kwamba anaweza kuchukua fomu hiyo hata kwenye serikali ya kijiji, aje achukue fomu ili ajaze, waweze kushirikiana na viongozi watakaokuja ili kuleta maendeleo. Lengo letu ni maendeleo, na niwaombe sana wale wakiania mnaochukua fomu, mnaokusudia kwenda kuchukua fomu, uzeni sera, usiuze matusi, kwa sababu kiongozi akikosa sera anaanza kuja na vitu vingine vya kugawanya, na sisi hatuhitaji kugawanya. Kiongozi ni yule anayeleta watu pamoja kwa kushirikiana ili waweze kuleta maendeleo. Wananchi wanategemea maendeleo, wala sio mambo mengine.
Ambao walikuwa nadhania kwamba vitambulisho vya mpiga kura ndicho watakachotumia kwenye kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, amewahamasisha. Kwa hiyo na wenyewe wameelewa, wamekubaliana kwamba wote kesho kwa siku ya kumalizia kujiandikisha wote watajitokeza kujiandikisha.
Au unayempenda. Hivyo watu wote wamehiari, wamejiandikisha kwa wingi. Hivyo tunategemea uchaguzi utakuwa wa haki na wa huru.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.